So ni muda mrefu kidogo hatujafika au hatujagonga hodi nyumbani BASATA kwenye Baraza la Sanaa la Taifa. Tukaona kwa nini leo tuitumie vizuri kabisa kuja kupiga story mbili tatu kwa yale ambayo yanaendelea, lakini kwa vitu ambavyo vimekuwa vikitokea kila siku. Na tupo ofisini kwa katibu mtendaji wa BASATA ambaye ni Godfrey Mngereza. Huyu tunakutana naye mara kwa mara, kila tunapokuwa tuna shida anajitahidi kuisolve. Shikamoo baba.
Marhaba, habari za SamMisago?
Nzuri tu, sisi huko tunapambana, sijui nyinyi huku kazi zinaendeleaje?
Kazi zinaendelea vizuri sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Corona imetupisha, imetuepushia mbali, kwa hiyo kazi zinaendelea, na mimi nawakaribisha Baraza la Sanaa la Taifa.
Asante sana. Mwanzo kidogo kulikuwa kuna kahofu kwamba baadhi ya ofisi zitakuwa zilifungwa kwa sababu ya corona. Watu wangetamani kufahamu kwa udogo kidogo, BASATA wakati kipindi cha corona mlikuwa affected kiasi gani?
Baraza kama baraza, ofisi hazikufungwa kwa sababu ya rais. Naona mlikuwa mnaangalia, alikuwa ametuweka katika hali ambayo tulikuwa tumeondokana na hofu, kwa sababu wengi sana walikufa kwa sababu ya hofu. Hatukufunga ofisi zetu, tulikuwa tunaendelea na kazi kama kawaida, ukiachilia mbali athari za corona katika sekta ya sanaa ambayo kimsingi imetuathiri kweli, kwa sababu ni eneo ambalo shughuli zetu za sanaa zinaendana na mikusanyiko ya watu, na gonjwa la corona linasambaa kwa mikusanyiko ya watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuliathirika kwa kiwango kikubwa sana. Wasanii wa kufanya kazi kipindi chote, na ukiangalia sanaa na sekta ya utalii ni vitu ambavyo vinaendana sana. Ukiangalia sanaa za ufundi, wachongaji wa vinyago, wachoraji, picha mbalimbali za tingatinga, watalii ni eneo ambalo ni wateja wakubwa sana wa kazi za sanaa. Kwa hiyo kutokana na COVID-19 au corona, kwa hiyo shughuli za sanaa kwa njia moja au nyingine ziliathirika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo na wasanii, kuna wasanii ambao walikuwa na mikataba nje ya nchi, ilibidi wakatize mikataba yao waweze kurudi, lakini kulikuwa na wasanii ambao walikuwa wanasafiri mara kwa mara kwenda nje za nchi, nchi za nje kwa ajili ya kazi ya sanaa. Wasanii wa sarakasi, wa muziki wa kizazi kipya, wasanii wa sanaa za ufundi, kwa sababu ni wanategemea masoko, wanapeleka bidhaa nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo shughuli zote hizi zilikuwa zimeathirika kwa sababu ya corona.
Kwenye hiki kipindi cha corona ni miongoni mwa maswali ambayo nilikuwa naulizwa. Ukifika kwa Mngereza muulize bwana, hakuja kutokea matatizo yoyote kwa wasanii, aidha msanii alichukua hela ya show kwa sababu ya corona imeshindikana, wakapelekana hapo wakapelekana pale. Kulikuwa kuna matatizo yoyote yanatokea kutoka kwa wasanii mnayasolve kutokana na tatizo la corona?
Katika eneo la matatizo ambayo kwamba watu walikuwa wamechukua kazi za watu, wakachukua, tuseme ukweli, hakuna eneo hilo. Hata kama walikuwa wameingia mikataba, nimezungumzia swala la mikataba kwamba wasanii walikuwa na mikataba na kulikuwa na malipo, lakini kwa sababu ilikuwa ni janga la dunia, sidhani kwamba kuna mtu ambaye alimpeleka mtu mahali kwamba akimdai, kwa sababu hali ilikuwa inaonyesha. Kunizungumzia tu kwa mfano wa baraza, kuna watu ambao walikuwa wanaingia nchini, wanaingiza wasanii nchini, hususan wasanii kutoka Kenya. Tulikuwa tumeshatoa vibali na walikuwa wameshalipia, lakini tukasema kwamba kwa sababu ya corona itakapoisha, wale ambao wameingiza, walikuwa wanatarajia kuingiza wasanii wataendelea na vibali vile vile, hawatalipishwa tena. Na kulikuwa na wasanii ambao walikuwa wanataka kwenda kusafiri nje, walikuwa wameshafanya mipango yote na vibali walikuwa wamelipia hapa. Tunasema kwamba muda ukifika wataenda nje. Kwa hiyo katika eneo la swala la corona na migongano kwamba kuna watu walikuwa wamechukua kazi na wakachukua advance, ni kweli ma MC walikuwa imetokea kwa sababu watu walikuwa na shughuli zao, lakini hakuna mgogoro wowote ambao ulikuwa umeletwa Baraza la Sanaa la Taifa kuhusiana kwamba mtu alichukua kazi. Ilikuwa ni janga la kitaifa. Kwa kila mtu alikuwa anaelewa, Na kila sekta, kila mtu kwa njia moja au nyingine aliathirika, na ndio maana usema kwamba pamoja na kwamba maambukizi yamepungua sana, bado tuendelee kuchukua tahadhari kwa kuzingatia maelekezo kutoka Wizara ya Afya ambayo ndio wenye dhamana na masuala ya afya ikiwepo corona.
Na msimamo wa baraza kwenye hili, kwa sababu sasa hivi tunaona vitu vinarudi kwenye hali ambayo ilikuwa zamani. Leo Mheshimiwa Rais amesema watu waendelee makazi yao, shule zitafunguliwa Juni 29. Kwa upande wa BASATA, vibali vya shows wasanii kupanda kwenye majukwaa vitaanza rasmi kutolewa lini?
Leo hii hapa Rais ametamka kwamba shughuli ziendelee, na tunamshukuru sana Rais kwa kuruhusu shughuli hizi, na ni kwa sababu wataalamu wameshauri serikali kwamba ugonjwa unapungua kwa kiwango kizuri sana. Kwa hiyo swala la kibali leo hii, hata ungekuwa na shughuli yako ningekupa kibali hapa, ungeondoka sasa hivi, ungeondoka nacho kama umefuata taratibu zote.
Sasa hivi. Sasa.
Kwa hivyo na wale ambao walikuwa na shughuli zao ziko tayari na zilisimama tu kwa sababu ya corona, nikuambie Baraza la Sanaa la Taifa tumemfurahi sana. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuondosha kabisa corona kwa kiwango cha juu sana, lakini tunamshukuru Rais ambaye alisimama kidete kwamba maisha lazima yaendelee huku tukiwa tunaendelea na kupambana na mapambano ya corona. Kwa hiyo swala la kibali, watu wasio na hofu yote, wasanii, vibali, baraza tayari liko tayari kutoa vibali kwa nia njema kabisa waweze kuchapa kazi. Na ni eneo ambalo sekta ya sanaa ni eneo ambalo linatoa ajira kwa vijana, hususan vijana, na ni eneo ambalo linachangia kwa kiwango kikubwa sana, na ni eneo ambalo linakuwa kiuchumi kabisa.
Ni kweli. Kweli.
Na leo mmesikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais.
Ni eneo ambalo kimsingi linatakiwa kuwekewa misingi na mazingira stahiki ili tuweze kuzalisha ajira zaidi na zaidi na kuweza kuchangia katika pato la taifa, na tusikue tu kwa asilimia 13.7 au 11, tukue zaidi na zaidi, kwa sababu ni eneo ambalo tunapojenga Tanzania, tunapoelekea Tanzania ya uchumi wa kati, ni kuambie tu eneo la burudani linahitajika kweli.
Sawa sawa. Kwa haraka kidogo, kama unaweza kutuambia idadi ya baadhi ya matamasha ambayo tayari mlikuwa mmeapa vibali lakini kutokana na corona ilibidi yasimame kidogo.
No, wanasema lazima niwe na takwimu hapa. Sitaki kuzungumza kitu ambacho maana yake ungeniletea swali kabla ya kuja leo, ningekutayarishia takwimu zote kuhusiana kwamba matamasha mangapi tulikuwa tumetoa vibali, programu ngapi ambazo zilikuwa zifanyike. Najua kuna programu ambazo zilikuwa ni msimu huu zifanyike, lakini kwa sababu ya corona zimesimama. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji maandalizi ya kurudi nitoe takwimu sahihi, sio za kubuni.
Sawa sawa. Tulifunge kidogo swala la corona, tuje kwenye muziki. Muziki ulikuwa bado unaendelea, na mimi nilikuwepo kwenye utaratibu mpya ambao ulikuwa unasema lazima msanii alete wimbo wake usikilizwe, na kama kutakuwa kuna video, sasa hivi nimeambiwa bodi ya filamu nao watataka kuitazama ili kuhakikisha ina maudhui ya kwenda kuliwa na waliwaji. Utaratibu ulikuwa unaendelea hivi hata kipindi hicho cha corona. Nyimbo zilikuwa zinaletwa zinasikilizwa.
Nipende tu kueleka sawa swala la video kwenda na ni eneo ambalo bado tunafanya mazungumzo na wenzetu wa bodi ya filamu, kwa sababu ukiangalia kiueledi zaidi, kiutaalamu zaidi, kuna utaratibu wa kitu kinaitwa filamu na kuna utaratibu ambao unaitwa muziki ambao umewekwa kwenye music video.
Bodi ya filamu. Music video.
Sasa music video ambayo kimsingi msingi wake ni audio. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunazungumza kwa sababu hivi vitu viweze kisheria zaidi. Kwa hiyo nitoe tu hofu wa wasanii kwamba bado tuko kwenye mazungumzo maeneo yapi ambayo kuna kidogo mwingiliano, hasa tukienda serikali. Na leo rais amezungumza uzuri na umuhimu wa kuunganisha taasisi, na msimamo baraza kwamba ni bado tunaona umuhimu wa hizi taasisi ambazo zinamhudumia msanii ziweze kuunganishwa ili kuleta tija Kwa wasanii na wadau wa sanaa, lakini ili uweze kuleta tija kwa serikali, kwa sababu lengo ni moja, tunajenga nyumba moja na wasanii tunawahudumia.
Kwa pamoja.
Kwa hiyo ni eneo ambalo nikupenda kuliweka vizuri. Nadhani umeuliza, hebu nikumbushe kidogo kama bado wanaleta kazi zao.
Kama watu walikuwa bado wanaleta.
Nichukue nafasi kwamba kipindi cha corona kazi za sanaa, wasanii walijitolea kweli kutunga nyimbo, kutengeneza kazi za sanaa. Ilikuwa katuni, hata watu wa comedy walikuwa wanatupa clip kwenye mitandao. Wasanii walitunga nyimbo sana kwa kuchukua taarifa sahihi kutoka mamlaka yenye dhamana na masuala ya afya, na maana Wizara ya Afya, lakini wakazitengenezea kazi ya sanaa, nyimbo, mziki, ili ujumbe uweze kuwafikia watu wengi sana. Kwa hiyo ni eneo ambalo tulikuwa sehemu moja unaangalia athari za corona, lakini mziki ulikuwa unaendelea, wasanii wakitoa vipaji vyao, wakitumia studio zao, wakitumia fedha zao, kwa sababu lazima watumie fedha kwenye mazoezi, huku wakiendelea kuchukua tahadhari na swala la corona, lakini walitoa kazi za kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii kuhusiana na swala la corona. Kwa hiyo kimsingi unapoangalia kwenye issue ya vita, nikurudishe tulipokuwa na vita vya Kagera, Uganda na Tanzania, wasanii wengi walijielekeza kutunga nyimbo za kuhamasisha, za kuwapa courage wapiganaji, kwa sababu ilikuwa ni unaonyesha ile umoja na uzalendo kama Watanzania. Kwa hiyo hali kadhalika kwenye corona wasanii walifanya kazi kubwa sana, wasanii wa fani zote. Kwa hiyo kulikuwa hamna tatizo kwamba kazi zile ziweze kuletwa, kwa sababu walikuwa wanachukua ujumbe kutoka wizara mahususi yenye masuala ya kusimamia swala la corona, alafu wasanii walikuwa wanatoa kazi. Kwa hiyo kimsingi kazi zilikuwa, hakuna mgogoro wote ambao ulikuwa, zilikuwa zile, lakini zilikuwa tumejikita wasanii wote